Alexander TV for professional update.
Poa poa sana. Ele minya kabe eno yachwa mka mkambe mka mkambe mno mka mkambe mka ai ebasani minyaka ya mulokecha ine mwana wa ombe na cholocha na to mwana dasbi hikecha bexi boy yatenda nichotocha e benu minyakele manga mkambe basanito anelezambe bamulombye mubato e mchezo wakangenye wasenge eti naye ana brandi baachana ihi post bile to ana shishilombe ndi wike bile brandi kambe eti fyoto fyoto fyonyo fyo fyoto fyo fyoto fyoto fyonyo fyoto fyoto fyo fyonyo fyo fyonyo fyonyo. E Mungu we depu Yesu akule kwa Zakayo bafupi wanaanza jiona kweli. Sasa mimi naitwa Young Chata Marenga Nangwa, napenda sana Alexander TV na mzidi kusupport Family Music OG, ingia pale tusubscribe, vitu vikali vinakuja, maana tukiangalia Sunday tunaposti kazi nyingine kiasi kwamba mzidi kutusupport. Asanteni sana.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismail Khan, upande shabo upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na Young Chata ya CEO tokea pale Family Music, au sio? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV, atupoi, atuboi. Kaka, mambo vipi?
Tunamshukuru Allah.
Ya, mishe zingine zikoje?
Tupo poa kabisa.
Ya, kwanza hongereni sana kwa kazi yenu.
Asante sana.
Ya. Kwanza mashabiki wangetaka kuelewa idea ya ngoma ile ya Minyaka ilitokana na nini?
Ile idea nilianzisha mimi, maana nilifikiria kitu kama na kile, maana kuona camp nini vitu vingi nini, nikaona tufanye kitu kama na kile yani ya minyaka.
Ya, mambo mengi mengi nini?
Yeah.
Minyaka mingi sana.
Ajabu yani mpaka kero.
Mpaka kesho. Ya, kwanza tungetaka tuelewe ni changamoto zipi ambazo mlizipitia kuandaa ngoma ile.
Changamoto tulizozipitia ni kwamba kwa upande wa manager, maana ile ngoma tuliandaa kitambo sana au ile tukafanya. Nafikiri kuja kushuti video hivi ilikuwa hata kama miezi mitatu hivi nafikiri. Ndio changamoto tulipitia hapo katikati, ma manager nini, wengi kuwa down, wengi kuachishwa kazi. Yeah.
Ya, poleni sana.
Tushapoa mwamba.
Ya. Na pia tungetaka kujua kitu kimoja ya kutoka kwako wewe kama CEO ya ngoma ile video kipindi mnaelekea kushuti, pia ni changamoto zipi ambazo mlizipitia?
Changamoto ilikuwa kwa mademu, maana mademu wafanya tiki kama na zile ilikuwa vigumu kuwapata, lakini Mungu akasaidia tukawapata. Ndio kulipo changamoto, maana video ilianza kuandalika nafikiri kwa Jumatatu wiki iliyopita pale. Kutafuta sasa mademu kuwapata ikawa vigumu. Tukimpata unasikia mimi hizo teki siwezi nikafanya, mimi hizo teki siwezi nikafanya. Mpaka tufikie pale, hiyo ndio changamoto nyingine tulipitia kati kabisa, lakini Mungu alisaidia tukawapata na wakafanya kazi.
Ya, kwani ma video vixen kwenye ile ngoma walikuwa wangapi?
Wawili.
Wawili.
Yeah.
Mbona mashabiki wanadisi na kusema kwamba video vixen alikuwa ni mmoja?
Kwa sababu mmoja ndio tulionyesha sura, mwingine hatukumuonesha sura.
Yaani mmoja alionyeshwa uso, mwingine akaonyeshwa uso wake.
Kitu kama hicho.
Ya, ni yupi ambaye uso wake haukuonyeshwa?
Hata jina siwezi nikamtaja kwa sababu ni vigumu. Si unajua tiki aliyofanya nini kama ngumu ngumu nini. Sasa ni tuseme hatutaki ajulikane zaidi sana kivile.
Hamtaki ajulikane. Na tungetaka kuelewa ya kwa nini aoneshwe video vixen mmoja tu na mwingine asioneshwe. Yani ni kitu gani ambacho kimejificha hapo kati mpaka ikafikia mkaamua kufanya hivyo?
Kwa sababu ukiangalia muziki wa Minyaka vizuri, kuna teki zile ngumu ngumu nini zile mwanamke alifanya kule ndani, na kuna ile teki ya ule ambayo tulionyesha ilikuwa kama nyepesi kidogo hivi. Ijapokuwa ni ngumu na yenyewe na lakini sio kama kivile zaidi sana, ndio maana tulionyesha ule mmoja, huyu mwingine tukamficha.
Ya, ni teki ipi ambayo hamkutaka kumuonesha huyo msichana uso wake?
Ukiangalia tu vizuri kwenye Minyaka kuna teki kama demu anachukua matiti hivi, anaonyesha matiti yupo uchi hivi, kitu kama na hicho.
Ya. Mashabiki walifikiri labda pengine Lilian ndo hiyo teki alichukuliwa.
Hapana, sio
Kwa yule pale ni mwanamke mwingine tofauti na Lilian.
ule ni mwingine kabisa, ni mwanamke mwingine ndio alifanya teki kama na ile.
Ya. Katika kushuti teki ile ni changamoto zipi ambazo ulizipitia?
Alikuwa tu ni mgumu kuelewa, maana si unajua tena teki kama ile inaomba moyo. Sasa cameraman yuko pale, mimi nipo pale na wasanii wangu wako pale, alafu tena mwanamke afanye kitu kama na hicho. Hiyo ndio changamoto tulipata kidogo, lakini Mungu alisaidia na akafanya kazi nzuri.
Alifanya kazi nzuri.
Alijitahidi kabisa.
Ya, okay. Na pia katika video ile tulimwona Lilian alikuwa amevaa manguo fulani hivi tuseme yani majani majani, alikuwa amejifunga funga majani. Ile idea ilitokana na nini?
Ile idea ilitokana na director, maana director ndio alidisk kitu kama na kile. Idea zote ambazo zimefanyika mule zile kubwa kubwa zinatokana na director wetu Pelva. Maana yeye ndio alifanya kitu kama hii ngoma.
Tukisema tuingie tu tusionyeshe vitu ambavyo vimeviimba, tulikuwa na uzito fulani hivi. Na tulikuwa tufanya na hivyo vitu vionekane. Na sio tu tuchukue mapicha kudownload au nini, au tuseme tuchukue mavideo ambayo yashawahi kufanyika hapa za vitu kama na hivyo vya uchuchi, hapana. Tufanye vitu ambavyo vipo real. Yeye ndo alileta idea kama na ile na kitu kikatoka konki.
Ya, na kitu kikao nyama mwingi. Ya, na pia mashabiki wanataka kujua kitu kimoja kuhusiana na Family Music. Ya, mwanzoni tulifahamu Family Music ilikuwa tayari imeshasambaratika. Ilikuwaje tena mpaka Family Music ikawa imerudi?
Hiyo sana ni ngumu kidogo. Family Music haikusambaratikaga. Sema ni manager tu ndo walisababisha iwe mpaka vile. Sisi kama wasanii tupenda kuwa kimya kipindi fulani, maana bosi wetu ule Faza Pepsi ambaye alianzisha Family Music mwanzo mpaka watu wajue, alipataga matatizo fulani akasimamishwa kazi kitu kama cha miezi kama 6 hivi. Sasa kwa ule ukimya tukamwambia tupatie channel mwingine mtu aisimamia, akakataa nini. Tukaona ule ukimya auto make sense sana kwa wasanii kama sisi, so tukae kimya, wenzetu wanafanya job, ndio tukaamua kusearch mwingine manager mwingine akakataa kufanya kazi kwake na jina la family. Ina maana tufuate jina lake yeye. Na sisi tukaona sina hatuna budi sana, si unajua tena uchu wa nini wa hela. Tukaona tufanye hivyo tu, lakini hivi sasa ndo tumerudisha lebo yetu kwa sababu tuliona watu wengi wamediscuss sana, sio poa ya mara nini mara ndo mnataka kujizimisha hivyo, kubadili jina sio vizuri, watu washazoea channel yenu hivi. Tukaona hamna noma, acha tufungue channel nyingine, na maana ile ya kwetu kubwa ya Wachukwa Faza Pepsi ndio iko nayo, tufanye naye kazi. Ndio tukachukua channel nyingine, nikafungua channel nyingine, kaanza sifuri, ndio ambayo tunafanyia sasa kazi, ipo kwenye phone yangu mimi. Na maana hata tukimpata manager tuachane, anatuachia nini account yetu, kitu kama hicho.
Akaunti yenu mnayo wenyewe.
Maana mimi ndo naimiliki sasa kwa muda huu hii account yetu.
Yeah. Yeah. Na pia tungetaka tujue baada ya family ya kwanza kuvurugana na mabosi, zile sintofahamu, mkashindwa kuwa na maelewano mazuri, na ukazungumzia ukasema kwamba kuna mkapata bosi mwingine na mkaamua kuanzisha kundi lingine na jina lingine tofauti na Family Music. Mashabiki wa Alexander TV wangetaka kuelewa ni kundi lipi hilo ambalo au ni kundi gani ambalo mlianza upya, yani mlijianzisha upya na lilikuwa linaitwaje?
Ilikuwa inaitwa BM Music.
BM Music. Yeah, mle mlikuwa wasanii wangapi?
Walikuwa wasanii wa ngapi tuone? Wanne.
Wanne.
Lakini na nyongeza ya Isilo.
Isolobina alikuwepo. Kwa hiyo alivyotoka kule Wanyaturu kwaya akaamua ajiunge na nyie pamoja.
Maana sisi tulimkuta anafanya kazi nayo bosi. Sasa ndo ikawa kama vile tumefanya kama lebo hivi. Na anafanya kazi yake, anapost, na sisi tunafanya, tukisikia tunafanya naye.
Kwa hiyo mkawa vile kundi la mtutano hivi. Yeah. Na ilikuwaje mpaka ikafikia hatua kundi hilo la BM Music mkaamua tena kujitoa nyinyi mtu tatu kama ambavyo mlivyotoka kule Family Music ya kwanza, mkaamua kuingia BM Music, tena mkaamua kujitoa na kuanzisha tena Family Music.
Kwa sababu sasa watu kudiscuss nini maneno, mara mmefanya vibaya sana, jina ni jina, watu wabadilishagi jina, bora mbadilishe nini ma manager, lakini jina leo pale.
Ilikuwaje hapo?
Ndio tukaona hapana, sio poa. Na kweli ukiangalia vizuri muda huo tulikuwa vizuri, hata tukitoa ngoma ilikuwa haiendi sana kivile yani. Tukaona acha tu change, ndio tukaamua turudi kama zamani.
Mashabiki walikuwa wameshazoea Family Music.
Family Music bwana Bochichi.
Yeah. Kwanza pia turudi nyuma kidogo kuhusiana na nyimbo yenu ya Minyaka. Ya, kuna baadhi ya mistari fulani hivi imeimbwa mle ndani. Ya, kuna mstari mmoja unasema Bwana Yesu baada ya kula kwa Zakayo mtu mfupi. Ya, aka
Ndipo Yesu akule Wazakayo bafupi bashanza jiona kweli.
bafupi baishanza jioni. Ya, huo msemo umetokana na nini?
Kwa msemo unatoka kwenye Biblia, maana kuna kitu anasemaga sijui Yesu alikula kwa Zakayo, sijui Zakayo alipambana sana kumuona Yesu, sasa alikuwa mtu mfupi. Sasa nikafanya kama kuchukua pale nini ipendezeshe nini kitu kimake yani.
Ipendezeshe ngoma.
Make sense. Nikachukua ile depo Yesu kule kwa Zakayo, bafupi ashaanza jiona kweli. Na ni kweli tunajua watu wafupi ni wadharau. Kitu kama na hicho.
Kwa hiyo hapa kuna wasanii wetu hapa camp ambao wanajiona
Wapo wengi, wapo wengi.
bafupi
Wafupi unajua tena kitu kama na hicho ya.
kama wale wale
Wale wale nafikiri watu wanaelewa.
wanahitaji watajia hata kwa majina labda wapate kuwafahamu.
Wafupi ni wengi sana. Iselo ni mfupi, Nyago ni mfupi, tuone nani mwingine? Rocky ni mfupi. Nani mwingine? Sio Rocky, nani Special. Special ni mfupi. Ni wengi sana mbona. Dragon ni mfupi.
Kwa hiyo tangu wakule kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu akule nyumbani kwao
Kila kitu ni yeye tu, sijui tu huku ni mimi tu, sasa sio poa.
wanajikuta sana.
Yeah.
Ya, na unahisi kujikuta kwao inatoka na nini?
Hakukosa akili tu.
Ya, kwa hiyo watu wafupi wanajikuta.
Wanajikuta sana ya. Wanajikuta sana watu wafupi na sio poa.
Tungeomba basi mashabiki wa Alexander TV wapate kumfahamu au wapate kuwafahamu na walenga kina nani.
Hata kwenye ngoma tulionyesha mapicha pale. Nafikiri kama hawajaona nani kazi yetu ya Minyaka, waingie kwanza kwenye channel yetu pale wa nini wa hata wapost kwanza hii nani exclusive yetu pale waende kuangalia. Sawa? Tulionyesha picha nyingi sana. Kuna picha tulionyesha kama Nyago, si mfupi lakini.
Kwa hiyo ile ngoma inamlenga Nyago.
Tulimuonesha pale. Pale tukumlenga Nyago, sema tulitaka tuoneshe naye ni mfupi na naye ni baadhi ya watu wafupi. Sasa kitu kama na hicho.
Kwa hiyo na watu wafupi wanajikuta sana sasa hivi.
Na hata na ni kawaida hata yeye mwenyewe Nyago anajikuta sana. Nafikiri hata nawe unajua hilo.
Yeah. Kwanza tungetaka kuelewa kutoka kwako wewe kama CEO wa Family Music, unahisi wasanii hao kujikuta kwao inatokana na nini?
Nashindwa kuelewa maana nafikiriaga na sipata na sipagi napata jibu.
Wewe unapata jibu.
Yeah.
Yeah, baadhi ya mashabiki wanasema kujikuta kwao inatokana na ukubwa wao ambao wenyewe wako nao
Ukubwa gani?
kimziki.
Kama nani? Ukisema wako nao ni wengi, nisema tu mmoja ukubwa wake, sema na kama nani?
Wapo wengi.
Nani Nyago? Au Selu au nani? Sema
Au ndo ambao umemtaja.
mimi si ndio hivyo nasema kama tuseme kama Nyago labda kwa ukubwa gani labda?
Basi tumzungumzie Nyago.
Yeah, kwa ukubwa gani?
Labda nikuulize wewe.
Mimi sijui, sioni ukubwa wake wote ambao wako nao.
Ya, mashabiki wanasema ni mkubwa kufatana na muziki anaofanya hapa kwetu.
Mashabiki wake sio wote, maana kila mtu ana mashabiki zake. Sasa mtu kwa mashabiki zake anachukuliwa kwa uzito fulani. Kama mimi kwa mashabiki zangu Nyago akifika ni majiwe. Na mimi nikienda kwa mashabiki zake si unajua tena kitu kama na hicho.
Yeah. Unawaambia nini watu wanaojikuta?
Waache dharau na wapunguze nini, si unajua tena. Kitu kama na hicho.
Watu wafupi hao.
Watu wafupi hao.
Waache kujikuta.
Watu wafupi ni wengi sana, waache kujikuta Nelopani ni mfupi. Sasa ajikuta nini? Kitu kama na hicho.
Tuliona kwenye ngoma yako uliwadisi wasanii wengi sana ya wakina Nelopani, yupo Wiz Gang.
Ndio.
Na hili ilitokana na nini? Maana ngoma yako ni
Kama Nelopani sio usemi uliwadisi wasanii wengi. Yaani kama Nelopani si hesabu kama msanii. Yaani usemi tu ulimdisi mtu fulani naye Nelopani ya kitu kama na hicho.
kwa hiyo Nelopani sio msanii.
Sio msanii kwangu.
Kwako sio msanii. Sio lolote.
Sio chochote na sio lolote na sio kitu.
Vipi kama mdau akitokea aje kwako Young Chata kuombe collab, unaweza ukafanya naye?
Kwa milioni 6.
Labda milioni 6. Ndio unaweza ukafanya naye collab.
Hata bure sifanyi.
Ewani.
Kitu kama na hicho. So tuingie mambo mengine, unajua tukidisi sana huko watajikuta kitu kama na hicho ya.
Yeah, okay. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Ismakan, upande shabu, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na Young Chata ya CEO from Family Music, au sio? Unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV, atupoi, atuboi. Siku hizi za karibuni hapa tulikuwa ulikuwa kwenye kundi la The Hip Hop Fire Hunters. Ya, hiyo ilitokana na nini?
Tuseme wenyewe ndo walipost vibaya, ila mimi sikuwepo kwenye lebo yao. Inasema ilikuwa ni collab, lakini walivyopost andika tu Zipa Fire Hunters. Kitu kama hicho, ila sikuongea nao sana, naona tu acha waende waende hivyo. Maana tulifanya nao ngoma ya madawa, sijui kama uliipata ya madawa.
Yeah, Bamada. Kwa baada ya wenyewe kuposti The Hip Hop Fire Hunters, nyimbo inakwenda kwa jina la Bia Madawa, ya ni kitu gani ambacho ulijihisi moyoni mwako baada ya tukio hilo kufanyika?
Mimi naona kama poa tu wafanye hivyo, tunajua ningeongea sana tena ningesema nchina najikuta nini sasa Nyambe ni mtu wangu wa karibu sana. Siwezi nikamkosea yani.
Kwa hiyo uliona ni poa tu, hata hivi karibuni utaingia pale nani The Hip Hop Fire Hunters?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Ya, ila ulichukulia poa.
Nichukulia poa tu.
Ya, mashabiki zako walidisi vipi swala zima la kukuona nyimbo ya Bia Madawa imeandikwa tu The Hip Hop Fire Hunters na we Young Chata ukiwa ndani ya ngoma ile?
Waniuliza maswali mengi tu, Young Chata vipi, upo huko vipi? Nikamwambia ni hivi, sio hivyo na hivi, nikawaelewesha nini, we baadhi wakanielewa, baadhi wakachukia. Yeah.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Ya, lakini kuna fununu ambazo zipo chini kwa chini ya kwamba The Hip Hop Fire Hunters inahitaji saini yako na uwe kwenye lebo ya The Hip Hop Fire Hunters. Hilo swala limekaaje hapo?
Wenyewe wakiweza inawezekana, lakini wakifeli, maana mimi na Biamsi naona kama kwa siku hizi hatuelewani. Maana kuna vitu yeye anataka niwe hivi na mimi nataka tuwe hivi. Sasa ikiwezekana, yani akikaa vizuri poa, asipokaa vizuri kwa hela nyingi sana, kwa sababu kuacha lebo yangu na watu wangu sio poa. Wewe unaelewa watu wangu wanaendeshwa na mimi, wananitegemea mimi.
Yeah. Kwa hiyo okoto zikija tu tutarajie Young Chata unaelekea The Hip Hop Fire Hunters.
Maokoto mengi sana lakini.
Maokoto mengi. Kama mishi ngapi hivi?
Anaweza kama mishingapi anaweza kutoa pale Family Music kukupeleka The Hip Hop Fire Hunters?
Sasa si mpaka tufanye mkataba basi, sisi nikaka bayana na tujiongea naye.
Lakini wakisema eti ya kwamba wanahitaji kuvunja mkataba wa kwako uliopo pale Family Music ili uje The Hip Hop Fire Hunters, upo tayari?
Ni vigumu kidogo.
Ni vigumu kidogo.
Ni vigumu kidogo kwa sababu ukiangalia vizuri ndo bado kwanza tena timu inaanza kunyanyuka nini, afu tena niache wenzangu sio poa yani.
Lakini wakileta maokoto mazuri unatoka.
Kama milioni 8 hivi.
Kama milioni 8 unachomoka.
Hapo poa.
Unyama unakuwa ni mwingi. Yeah. Na kwanza sasa hivi tulifanikiwa kupiga mastori na wasanii wengi ya hivi karibuni, na wengi wamezungumzia kuhusiana na mwaka huu ambao tumeingia wa 2024, ya kwamba mwaka huu utakuwa wa moto sana. Kila mtu amejipanga na ameandaa ngoma ambazo ni kalikali. Ya wewe kama CEO wa Family Music, ya mmejipangaje kuhusiana na mwaka huu?
Sisi tumejipanga vizuri, sema tu upande wa manager ndo bado anatufelisha, sema wengine bado wako hivi. Kiufupi hatujapata msimamizi ambaye anatusupport vizuri. Ina maana msimamizi akitokea vizuri, nipo serious na kazi, kazi itakuwa vizuri sana. Mwaka huu nafikiri itakuwa ni 2 au 1.
Mbili au moja.
Yani wa kwanza au wa pili.
Kwa hiyo mwaka huu tuma manager wenu akikaa poa, nafasi ya kwanza au ya pili mnaishika nyie?
Mameneja kabisa, yani ni vizuri sana kwa sababu track ni nyingi sana kwenye daftari, tena kali za kuachia na watu wapende kabisa.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi unahisi wakina nani ndio hapo kwenye sehemu ya kwanza au ya pili?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo mwaka huu nyinyi ndio mtashika zile nafasi pale.
Nafikiri tukifanya vizuri.
Mkifanya vizuri. Kwa hiyo ni mameneja wenu tu wa support.
Manager tu atakayejitolea support Family Music na kazi itakuwa poa.
Yeah. Ni kitu gani cha utofauti ambacho nyinyi kama Family Music ya sasa hivi mtakuja nacho cha utofauti, tofauti na ile Family Music ambayo ilikuwepo ya mwanzoni kabla yani?
Ina maana kwanza kibembe tutapunguza.
Kibembe mtapunguza.
Tutapunguza kidogo kwa sababu ma discussion mengi ni kwamba bembe mangotu mimi na chimo Kiswahili sasa kitu kama hicho tutapunguza kidogo, alafu tufanye ngoma zaidi sana zile za kuelimisha sana. Muda huu tutafanya zile kazi ambazo zinasababisha watu watuchukie. Unajua unaweza kufanya kitu shabiki yako akachukia, lakini muda mwingine tena anapenda. Sasa nafanya zile kwanza kazi za kuchana, yani hatuogopi tena mtu yani.
Wale mliokuwa mnaogopa mwaka huu wajipange. Mnawapelekea moto.
Yani hatari kabisa.
Wale wale watu wafupi.
Wale wale watu wafupi na sio wafupi tu, baadhi ya warefu wengine hivyo hivyo.
Kama
Kama Ukisibisgenge ni mrefu lakini naye mdomo sana. Kitu kama na hicho.
wajipange.
Wajipange.
Moto unakuja.
Moto unakuja, Young Chata amekuja kivingine yani kabisa.
Yeah. Na basi tungetaka neno moja kwako la kuambia mashabiki wa Family Music na mashabiki wa Alexander TV wanaokufuatilia mdau.
Ya kwanza naweza nikasema kwamba nawashukuru sana na nimependa kunipa hii chance ya leo na nawazidi kutusupport Family Music, na yote ambayo hajaona kazi yetu ya Minyaka ingie kwenye channel yetu pale Family Music OG.
Support.
Ehe, angalie pale kazi yetu nini, aone Young Chata anavyoongea na alivyoimba vipo sahihi, kitu kama na hicho, kwa sababu kwenye ngoma tutaka kuelimisha kidogo, japokuwa tuliweka na matusi kidogo.
Ndio.
Minyaka nini 1 2 3 kempu, watu watulie, mara wasanii kuvaa machupi, mara nini, sasa sio poa, kama vile wanatuaibisha wasanii wengine, kitu kama na hicho. Ndo kwa waingie pale kwenye channel yetu tusabu nini, maana suni tunaposti vitu vikali.
Ya, kwanza sorry kwa kustopisha. Ya, umezungumzia swala zima la wasanii kuvaa vyupi ya wanaume. Ya, tungetaka tuelewe ni watu gani hao ambao unawazungumzia.
Kama nilipana shaka kuvaa chupi, Nyago ashawahi kuvaa sijui kwa beseni na kifunga maziwa.
Kwa unawaambia nini?
Sio poa, wanatuaibisha. Wao ni watu wa kiume, sio kama mashoga. Sasa sio poa, kama vile wanataka wajulikane kama sijui analika, sijui. Sio poa yani.
Kwa hisia zako na swala wanalika wale.
Sasa nisemeje, wewe ukaona wapi mwanaume anavaa chupi lakini? Sasa vitu ambavyo havipo hata karne za zamani havijawahi kutokea. Alafu tena unaonesha kweli watu waone ni sio vizuri.
Ndio hao watu wafupi hao.
Watu wafupi hao hao hivyo.
Watu wafupi hao.
Sio ndipo sasa kule kwa Zakayo. Washaanza kuona kama vile wamemaliza yani.
Wewe ndio Bwana Yesu ulikula kwa Zakayo.
Mimi ndo Yesu unajua tena.
Ukala kwa Zakayo. Baada ya kula kwa Zakayo wakaanza kujikuta.
Kitu kama na hicho.
Yeah. Tupe kwanza kidogo kabla ya kufunga kipindi.
Okay, poa poa sana.
Tupe kidogo.
Ele minya kabe eno yachwa mka mkambe mka mkambe mno mka mkambe mka ai ebasani minyaka ya mulokecha ine mwana wa ombe na cholocha na to mwana dasbi hikecha bexi boy yatenda nichotocha benu minyakele manga mkambe basanito anelezambe bamulombye mubato mchezo wakangenye wasenge eti naye ana brandi baachana ihi post bila to ana shishilombe Ndi wike bile brand kambe eti fyoto fyoto fyonyo fyo fyoto fyo fyoto fyoto fyonyo fyoto fyoto fyo fyonyo fyo fyonyo fyonyo. Mungu we, depuis Yesu akule kwa Zakayo bafupi wanaanza jiona kweli. Sasa mimi naitwa Young Chata Malenga Nangwa. Napenda sana Alexander TV na mzidi kusupport Family Music OG, ingia pale tusubscribe, vitu vikali vinakuja, maana tukiangalia Sunday tuna post kazi nyingine kiasi kwamba mzidi kutusupport. Asanteni sana.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakan, upande shabo upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Young Chata, CEO from Family Music, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vikali tokea hapa hapa Alexander TV. Alexander TV, atupoi, atuboi. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.